Mtazamaji, polisi hapa Nairobi wanachunguza kisa ambapo watu watatu walipoteza fahamu kufuatia kile kinachoaminika kuwa unywaji pombe iliyokuwa imetiwa dawa za kupumbaza. Kisa hicho kilitokea katika eneo moja la burudani usiku wa kuamkia jana, mtaa wa Embakasi Pipeline. Shadrack Miti anaarifu kuhusu kisa hiki cha raha iliyogeuka karaha.
Kwenye ghorofa ya 5 katika jumba hili mtaani Embakasi, hatua zetu zinatuelekeza hadi chumba hiki. Chumba ambacho kimekuwa kitovu cha taarifa kuu ya sherehe za Krismasi zilizoishia masaibu. Mipira ya kondomu iliyotumika na mingine ikiwa ingali kwenye pakiti, pamoja na suruali za ndani, ndivyo vitu vilivyotapakaa sakafuni. Lakini tunaposhuka hadi ghorofa ya chini iliko hospitali ya Mark Finley, ndipo tunapokumbana na hali halisi inayoelezea kilichofanyika chumbani humu. Wauguzi na daktari wanawashughulikia wagonjwa watatu ambao kwa mujibu wa sajili ya matukio waliletwa hospitalini humu asubuhi ya Jumatatu, wote wakiwa hawana fahamu.
They were ferried in one after the other, up to three of them. They were in comatose state. The three of them. They could not be able to speak. The sight was impaired. And we started the management.
Japo watatu hao walikuwa wamefanyiwa tu vipimo vya msingi kwa madhumuni ya kuondoa kutoka hatari, matokeo ya kwanza ya ukaguzi yaliashiria kwamba ulipokea kinywaji kilichokuwa na dawa za kuwapumbaza.
From the cross-examination, they were smelling alcohol, and we did suspect that they were alcohol intoxicated. Huh?
Japo hali zao zinaendelea kuimarika, wawili kati ya wagonjwa hao wangali katika hali tete.
Is there anything you can remember maybe last night and this morning? What happened?
From the previous night, we were having drinks, and then a colleague said you can have drinks for free. Okay, so we went to that place, and then we ordered drinks.
Shadrack Miti, KTN News.